Yes, nikukaribishe sana sana katika TV yako pendwa ya RUMAFRICA Tanzania, Ruma Africa for all nations. Leo hii bwana, sina jambo geni la kuzungumza na wewe, lakini ninachotaka ni kuonyesha kwamba kila jambo ukiamua katika maisha na ukalifanyia kazi, lazima utafanikiwa. Leo hii bwana, niko katika eneo hili letu ambalo Mungu ametujalia. Tumeweza kununua kwa fedha zetu eneo la Tegeta Kibo, ni eneo kubwa kidogo. Tumeweza kujenga ofisi yetu hii ya RUMAFRICA ambao mara nyingi umekuwa ukiangalia toka tulivyoanza na mpaka hapa tulipofika. Nikushukuru sana wewe ambaye unaniunga mkono kwa ajili ya kuendeleza eneo hili ambao ni ofisi yako pendwa ya RUMAFRICA. Kwa ni jengo letu la RUMAFRICA ambalo liko hapa hapa Tegeta. Kama unavyoona bado tunaendelea na ujenzi. Tumeshajaribu kupiga plasta na bado tunamalizia malizia. Nategemea kazi yako, mkono wako, unaweza ukanisupport kwa kunipa kazi ya kufanya. Mimi sitaki unisupport kwa fedha ya bure, nataka unisupport kwa kunipa kazi. Kama unavyojua RUMAFRICA tunadili na kuandaa matangazo, graphics, na pia tunaweza tukafanya kazi za animation. Kwa nikukaribishe sana sana, na pia tunadili na video, Leo hii bwana, nataka nikuonyeshe jinsi tunavyochacharika. Leo nilikuwa na ka clip fulani ambako nikarekodi kipindi kilichopita wakati napambana kwa ajili ya kuziba shimo la choo. Kama unavyoona hapa napambana sasa, najaribu kuchota kifusi somewhere na kuweza kuweka mahali hapa ili kiweze kusaidia kuliziba ili shimo ambalo lilikuwepo hapo kubwa. Kuna shimo ambalo nilichimba kipindi cha nyuma kwa ajili ya choo, kwa ajili ya hii ofisi yetu ya RUMAFRICA. Lakini mwisho wa siku nikaona eneo nililochimba nimechimba kimakosa, kwa hiyo inabidi nilifukie tena, na nilishachimba chini sana, kwa hiyo nimelifukia kama unavyoona, bado naendelea. Kwa kuniangalia tu, nataka nikwambie kuna kazi zingine uhitaji kuwaajiri watu, kuna kazi nyingine lazima utumie nguvu zako mwenyewe. Sio kila kazi lazima umlete mtu afanye kazi. Kuna kazi zingine natakiwa uondoe ile level ulionayo, uondoe umaarufu ulionao, uondoe nafasi ulionayo. Ukishajua kwamba hili eneo ni langu, nalimiliki mimi, ni eneo langu la makazi au ni eneo langu la kazi, nimelinunua kwa jasho langu. Kuna kazi zingine lazima ufanye mwenyewe. Shika jembe, shika spedi, shika chochote ambacho kinaweza kasaidia kwa ajili ya kuliboresha eneo lako. Kwa hapa na mimi napambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba napata kifusi cha kutosha na kuweza kuziba hilo shimo. Hapa nilipokaa ni eneo ambalo nategemea kujenga gorofa, kigorofa fulani, vyumba kama viwili vitatu vitakuwa katika mfumo wa gorofa. Hebu nikuonyeshe clip nilizorekodi nyuma wakati na msingi umechimbwa, kabla ya hujaona haya matofali ambayo tayari yameshawekwa kama msingi. Kama unavyoona, huu ni msingi ambao tumeuchimba. Ili eneo kabla ya hapo lilikuwa liko flat tu, halina ili shimo. Kwa hiyo tukaamua kuchimba kwa ajili ya kuweka kwa ajili ya kujenga huu msingi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumelifanya hivyo. Namshukuru Mungu tumeweza kufanikisha na sasa tumeweza kujenga. Kama unavyoona hayo matofali ambayo yamewekwa pembeni ni kwa ajili ya kuingia katika huo msingi, kwa ajili ya kujengea katika huo msingi. Sasa nikuonyeshe clip baada ya kujenga huo msingi. Kama unavyoona hapa sasa, baada ya msingi kuisha, zoezi la kwanza tumeshalimaliza la kuweka msingi, lakini katika hizi kona kuna sehemu ambazo zinaonyeshwa zimechimbwa tu mashimo na ukuta haujagusa kwenye ukuta mwingine. Humu tunategemea kunyanyua nguzo. Tutaweka nguzo hapa ndefu, sababu ghorofa linahitaji kuwa na nguzo, na nguzo ni za nondo, lazima kuwe na nondo. Kwa kuna kiela fulani kinahitajika kwa ajili ya kununua hizo nondo na cement kwa ajili ya kuinua kigorofa eneo hili la Tegeta. So what I can say is that everything in your life it is possible. Inawezekana kila kitu ukiamua. Sisi ambao tunatoka katika familia za kimaskini, nguvu zetu ndizo zinatusaidia sana kuinuka. Kuna wengine ambao wanatoka katika familia za kishua ambao tayari wazazi wao walishapambana na wakafika eneo fulani na kuweza kuwarithisha watoto wao. Lakini sisi ambao tumetoka katika familia duni, familia ya chini, ambapo kila kitu lazima ufanye mwenyewe, kila kitu lazima ufanye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anapokujalia nafasi fulani au mpenyo fulani kifedha, lazima uwe na discipline nao, lazima uwe na discipline katika hicho kidogo unachokipata, ili kiweze kusaidia hapo baadaye. Na unajua watu wanasema fainali uzeeni, eh? Ukichezea ujana sasa hivi kama huna vitu vya msingi, inafika umri wa miaka 40 au miaka 30, huna hata kiwanja, huna hata shamba, huna hata sehemu ya kuishi. Ndugu yangu, nataka nikutie moyo kwamba you have to change, you have to struggle and you have to change. Without doing that, nothing good can happen in your life. So pambana, hakikisha kwamba unafanikiwa kufikia dreams ambazo unazihitaji. Ni hivyo vidogo vichache tu nitaka nikushirikishe kwamba kila kitu kinawezekana, lakini cha msingi zaidi ni kumtanguliza Mungu kwanza. Ukishamtanguliza Mungu na ukawa na bidii katika kazi, kila kitu kinawezekana. Mungu akubariki sana na karibu sana katika ofisi za RUMAFRICA. Nategemea kupata matangazo mengi kutoka kwako, maana wewe ndio uliosababisha hata kusimamisha eneo hili, Mungu kutupa pesa kwa ajili ya kununua eneo hili na kuweza kununua hata material tulionayo, simenti, matofali, nondo, bati na kila kitu. Ni kwa ajili yako wewe ambao unanisupport sana katika kazi zangu hizi za graphics. Mungu akubariki sana na kupenda sana, na unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba 0715 85 15 23, 17 0715 85 15 23. Na mara nyingi nakuwa napatikana sana kwa WhatsApp. Ukini text WhatsApp, mambo yote tunamaliza WhatsApp. Mungu akubariki sana na nakupenda sana, na endelea kufuatilia YouTube channel yetu. Nitakuwa nakuletea habari nzuri na inspirational message, vitu ambavyo vinaweza vikakusupport, vikakusaidia kama vinavyonisaidia mimi kufikia hapa nilipofikia. Mungu akubariki sana na karibu sana RUMAFRICA. Tupo Tegeta Kibo. Asante.